Anayejihisi hivyo, isipokuwa kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa nadhara, anawachagua mwenyewe, anawapa nadhara. Kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa nadhara ya kuona ghaib. Ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ndo anajua ghaib. Lakini ipo ghaib inaitwa ni ghaibu atai. Ipo ghaibu ambayo mwanadamu huwa anagewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kuna baadhi ya watu wanaweza wakaona vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuona, lakini mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atake kumpa huyo mtu hicho kitu. Kama unavyoona Mtume, kuna baadhi ya vitu alikuwa anavijua vitakuja kutokea. Mtume alikuwa anajua kwamba Mtume alikuwa ni Mungu? La, bali Mwenyezi Mungu alikuwa anampa hiyo elimu ya ghaibu kujua baadhi ya vitu. Na ndivyo kuna baadhi ya wanadamu Mwenyezi Mungu anawapa hiyo ghaibu atai. Maanake kuna ghaibu lidhati, kuna ghaibu ambayo ni ya dhati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna ghaibu atai, kuna ghaibu ambayo mwanadamu anapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako baadhi ya watu wanasema, jamani, mimi kwa hali yangu ninayoiona hii, kesho saa 7 mchana sitoweza kufika. Na kweli kesho saa 7 mchana afiki. Unajiuliza, huyu alikuwa anajua kifo chake? Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya watu anawapa hiyo ghaibu atai, ni ghaibu ya kupewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yura an-nadhirin, mioyo ya wacha Mungu, mioyo yao ina macho, macho ambayo yanaweza kuona kitu ambacho mtu wa kawaida hawezi kuona. Qulubul arifina laha uyunun, mioyo ya wacha Mungu ina macho. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu mioyo yao imegewa macho, inaweza kuona vitu ambavyo wewe mtu wa kawaida unakuwa huwezi kuona. Ni wakina nani hao? Ni auliya illah. Mwenyezi Mungu kuna watu wanaoita ni auliya illah, ni watu ambao ni mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni watu ambao ni vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwapa macho ya kuona vitu ambavyo mtu mwingine hawezi kuona, na wako watu wa sampuli hiyo. Kama wewe kuna baadhi ya vitu huwezi kuviona ni wewe, lakini kuna watu Mwenyezi Mungu anawapa uwezo wa kuona vitu ambavyo mtu wa kawaida hawezi kuona. Lakini nataka mtu awe ni walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maanake kuna daraja nyingi sana. Kuna mtu anakuwa ni wali, waliyullah. Kuna mtu anakuwa ni khalilullah. Kuna mtu anakuwa ni taqiyu. Kuna mtu anakuwa ni mcha Mungu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu anakuwa ni mu'min wa kawaida. Kuna mtu anakuwa ni Muislamu tu wa kawaida. Daraja ziko nyingi sana. Kwa hiyo kuna walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika miongoni mwa darajat zile za watu ambao wanaumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Ibrahimu alivyokuwa.